Naam, ni safari iliyotuchukua takriban masaa kadhaa kutoka Morogoro SUA na kuja katika kiwanda cha sukari Bagamoyo Sugar. Hakika tumeburudika sana na kujifunza vya kutosha katika kiwanda hiki kizuri. Tumejifunza masuala mazima ya umwagiliaji wa kisasa, umwagiliaji wa kisasa au kwa lugha ya kimombo unasema subsoil subsurface drip irrigation. Na nipende kuchukua tu wakati huu kuweza kuambia yale tuliojifunza. Kiukweli mambo ni mengi sana tuliojifunza na tumeweza kuona kwa hakika kilimo kinawezekana, kilimo kinawezekana. Na tunaposema kumwagilia, wakulima wasichukulie tu ile namna ile dhana ya kwamba wanasema wanategemea kulima tu kwa kusubiri mvua. Hapana, inabidi tujiongeze na tukipata muda naweza tukaja kujifunza kwa undani zaidi katika kiwanda hiki cha uzalishaji wa sukari hapa Bagamoyo. Kiukweli mambo ni mengi na ulimaji wa kutumia umwagiliaji una manufaa makubwa sana, kwa sababu production inakuwa ni kubwa, lakini pia hatutahitaji kusubiri mvua inyeshe ndipo tufanye kilimo. Wanajihusisha na kilimo cha miwa na ni ekari nyingi sana ambazo wanazolima. Wana eneo la hekta 10,000, lakini hekta zinazofaa kwa kilimo ni hekta 6,000. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kilimo cha umwagiliaji kinafanya vizuri katika wakati na ukiangalia wakati huu ni wakati wa kiangazi, mvua hazijaanza kunyesha, lakini kwa sababu bado yanaendelea vizuri. Kweli tunapenda tushukuru uongozi wa serikali hii vizuri. Sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo Sokoine tumepokelewa vizuri, hivyo tunashukuru na nipende kuchukua nafasi hii kuweza kualika na wengine ambao wana nia ya kujifunza kwa kina juu ya kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni kizuri na kina faida nyingi za kutosha, na nipende kusema kilimo kinawezekana, hasa vijana tujiingize sana katika kilimo. Serikali inatumia gharama nyingi, lakini pia serikali imeweka mbinu mbalimbali ambazo zitatuwezesha vijana kuingia moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo vijana tuchukue nafasi, tuchukue fursa iliyopo kwa ajili ya kuhakikisha sekta ya kilimo tunaitendea haki na tunaingia moja kwa moja katika kilimo. Na nipende kuwakaribisha katika kiwanda hiki ili tujifunze zaidi, tujifunze kwa kina na kupitia kujifunza, kwa sababu tunasema elimu haiishi. Hata kama unapata elimu, lakini kuna zile elimu za msingi ambazo zinatolewa kila wakati, sababu maisha yamejaa elimu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuwa na elimu ya inayohusika, lakini baadhi ya vitu unakuwa uelewi. Kwa hiyo usikose kujifunza, jifunze iwe sehemu ya maisha yetu ili tuweze kufanya vizuri katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, lakini pia kuongeza ufanisi wa shughuli zetu tunazozifanya, lazima tufanye elimu. Mpaka kusema hivyo, kilimo kinawezekana, tuingie shambani, tuingize moja kwa moja shambani. Langu jina Naftali Mabega, mpaka wakati mwingine, naam.